Gumzo lilikuwa kwa weekend hii na tuliweza kuangalia aftermath pale Chamazi, mashabiki wakiwa na sintofahamu baada ya Azam FC kupata ushindi wa goli 1-0. Michuano ya kimataifa ina mbinu zake. Ushindi wa goli moja unaweza kuwa ni ushindi, lakini mashabiki wengi wa Azam FC walionekana kutofurahishwa na ushindi ule. Sasa kwanza twende katika mchezo wenyewe. Nini kilichopelekea yale ambayo tumeyaona katika matokeo kwa jumla?
Mchezo wenyewe kwa kiasi kikubwa tunaweza kuweka tu kwa ujumla tu ni kwamba APR nao ni wazuri. Bahati mbaya sana watu wanaangalia wawakilishi wetu wa Tanzania, lakini hawataki kujua au wengine wakoje. Pengine wanaishi kwa historia kwamba APR APR, kama ambavyo mwingine anaweza kachukulia historia tu kwamba Azam wao washiriki ligi ya mabingwa, kumbe Azam ya sasa sio hizo za miaka kadhaa iliyopita, ambapo mara ya mwisho ishiriki ligi ya mabingwa msimu wa 2014-15 baada ya kuwa bingwa unbeaten 2013 2014. APR hawajawahi kuingia hatua ya makundi pia ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hivi karibuni wamewekeza sana, yani ndani ya kikosi cha APR, timu ambayo inamilikiwa na jeshi, msimu huu kuelekea 24 25 wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi. Sasa hili bahati mbaya sana kwa mashabiki wa Azam pengine na Watanzania wanachukulia poa. Kwa hiyo wao walikuwa baadhi ya hao ambao pengine hawakuridhishwa sana. Ni kweli, kwa sababu matarajio ni kwamba Azam inacheza dhidi ya APR itapata ushindi mnono sana, lakini APR sio wepesi kihivyo, wamewekeza sana. Baadhi ya wachezaji kwa mfano wamesajili kina Mahamadu Ba, Lamin Ba, wamemtoa Mo Bejaia ya inayoshiriki ligi kuu kule Tunisia. Umeshaona, ni baadhi tu hao, lakini kuna kina Chidiebere wamewatoa ligi kuu ya Nigeria, kina Godwin Odibo wamewatoa Nigeria, na wachezaji kadhaa wameongeza uimara kwenye kikosi chao. Lakini sio hilo tu, mpaka benchi la ufundi, kwa sababu msimu ulioisha 23 24 APR ndo mabingwa ligi kuu ya Rwanda wakiwa na kocha Thierry Froger. Umeshaona. Lakini baada ya kuchukua ubingwa, kwa sababu tu ya mipango yao katika michuano pia ya kimataifa, fikiria kocha aliwapa ubingwa hawakumuongezea mkataba, wamempiga chini. Badala yake wameweka Darko Novic ambaye ashafundisha US Monastir, ashafundisha ES Setif, ametoka Saudi Arabia katika klabu ya Al Buqayya, ni mzoefu Darko Novic. Wamempa mkataba mwezi wa sita tu hapa kwa kazi maalum, kwa sababu wanajua kwenye ubingwa wa Rwanda wao ndo mabingwa. Kwa nini wamwache kocha aliwapa ubingwa alafu wamchukue Darko Novic? Ni kwa sababu ya michuano hii. Yaani hapa najaribu kuwapa watu waelewe kwamba APR, Yes, pengine wanaichukulia poa ile ambao waliona kwenye michuano ya CECAFA ambayo ilifika fainali ikakosa ubingwa kwenye matuta na Red Arrows ya Zambia, lakini hata ile iliyocheza kwenye CECAFA Championship kwa maana ya kombe la Kagame, bado hii inanyongeza zaidi, kwa sababu wale wachezaji wapya ambao huwa tunazungumza sana masuala ya chemistry, muunganiko wa wachezaji kutoka baada ya fainali ya CECAFA mpaka kufikia kwenye mechi ile waliocheza dhidi ya Azam, tayari kuna siku kadhaa ambazo kocha Darko Novic na wachezaji wake wapya wameendelea kujiimarisha na kina nahodha wao kina Niyomugabo Claude, lakini wana wachezaji wengi wazuri akiwemo Clemente yule ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana kwenye michuano ya Kagame na alipata tuzo.
Picha kamili ikoje?
Sasa nimejaribu kuelezea APR ili kuondoa ile kile ambacho baadhi ya mashabiki waliingia uwanjani kwamba Azam wanaenda kupata ushindi mnono. Najua ni kwa sababu gani. Azam wanaifuatilia, si ndio timu yetu? Wanajua walichokifanya Azam katika kikosi chao. Tazama kina Blanco waliotoa katika ligi kuu ya Colombia. Tazama kina Frank Tiesse waliotoka kufanya vizuri katika michuano ya klabu ya CAF kwenye kombe la shirikisho na wachezaji wengine kadhaa walioongeza nguvu ndani ya kikosi cha Azam. Ubora walioonyesha katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, kufika kwao hatua za juu katika michuano ya kombe la shirikisho la kombe letu la FA.
FA, yeah.
Umeshaona? Sasa kwa namna walivyoweza kuichallenge Simba na Yanga mpaka mwisho wake wao wanachukua nafasi ya pili wakiondoa Simba katika top 2, jambo ambalo halijafanyika kwa Simba tangu msimu 2015 16. Yaani Simba kumaliza top 2 ilikuwa ni given, ni kama pai kwenye hesabu. Ni lazima kuanzia 2015 2016 mpaka msimu kabla ya msimu uliopita, yani 2022 23, Simba Yanga ziwe katika kiwango bora, ziumbe, zinamaliza top 2. Sasa Azam safari hii ameenda kujiweka katikati pale, imekuwa sandwiched na Yanga na Simba ikaingia katikati pale.